Rais William Ruto alikivunja kitengo cha huduma maalum cha DCI baada ya kumteua Amin Ibrahim Mohamed kama mkurugenzi mpya wa DCI.
Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela.
Kitengo hicho kiliogopewa sana kwa kukabiliana na uhalifu na wahalifu sugu. Pia kilitumika kuwakamata baadhi ya wanasiasa na kimehusishwa na visa vya watu kutoweka na kuuawa.
Na polisi walisema kwamba wanaua kwa sababu wakipelekwa mahakamani hawahukumiwi.
Lakini je, mbona Ruto alivunja Special Service Unit?
That is the history we want to forget.
Katikati mwa Julai mwaka huu, siku chache tu kabla ya uchaguzi, raia wawili wa kigeni waliokuwa nchini kumsaidia Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita walitekwa nyara pamoja na dereva wao. Watatu hao Zulfikar Ahmed Khan na Mohamed Zaidi Sami Kidwai kutoka India na dereva Nicodemus Mwana Mwange walitekwa nyara karibu na hoteli ya Ole Sereni. Ilidaiwa magari mawili ya SSU yalitumika. Simu za waliotekwa nyara zilizimwa huko Eldoret na kufikia sasa maafisa wa upelelezi wamezunguka sehemu tofauti nchini, ukiwemo msitu wa Aberdare bila ya kufanikiwa kuwapata watatu hao. Ruto aliamuru uchunguzi uanzishwe kuhusu tukio hilo mara moja. Maafisa kadhaa wa kitengo hicho wamehojiwa na kuandika taarifa zao ambazo zinachunguzwa pamoja na simu zao. Isitoshe, maafisa hao 100 kutoka kitengo hicho wamesimamishwa kazi. Hatima yao itajulikana baada ya uchunguzi. Uchunguzi huo, yakiwemo mabadiliko kadhaa, ni miongoni mwa majukumu yanayomsubiri Amin Mohamed atakayeapishwa kesho na jaji mkuu. Kuna wasiwasi kuwa maafisa kadhaa huenda watapoteza kazi zao pia. Amin Mohamed ana kibarua cha kuchunguza dhuluma zilizohusishwa na kitengo hicho cha DCI, vikiwemo visa mbalimbali vya watu kutoweka na kuuawa nchini. Mabadiliko mengine ni kuzuia matumizi mabaya ya polisi na wanasiasa. Franklin Wala, K24, saa 1.